Naitwa Kayumba Juma, Kayumba Associate Katoto. Ukimya wangu kuna vitu tulikuwa tunavipanga katika management. Nafikiri tushaviweka sawa. Na tumeachia ngoma mpya inaitwa Msela. Pia kuna ngoma zingine nyingi sana zinakuja baada ya Msela. So wananchi wakae tayari kwa kazi nzuri. So leo nimefurahi sababu nimeona kumbe bado mashabiki wangu wana support ninachokifanya na wanasikiliza na pia wananisupport katika show. Kwa hiyo nashukuru sana EFM kwa kunipa shavu hili. Yep.
Ukimya wako ulikuwa unafanya nini? Labda ulikuwa kimya kwa muda mrefu sana,
Kwanza kuna vitu tulikuwa tunavipanga katika management kwa havijakaa sawa. Kwa hiyo tumeviweka sawa kama management. Pia tulikuwa tunafanya ngoma, unajua tunaweza tukakurupuka tukaachia ngoma alafu ukawa una ngoma nyingine ambayo umeandaa ya kuongezea. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kwanza ngoma kali ili mradi tukija kuachia ziongezane ngoma.
Mashabiki wako wategemee nini?
Mashabiki wangu wategemee vitu vizuri sana, vingi sana vinakuja. Tunaanza mwaka huu na mwaka unaofuata pia kuna vitu vingi sana vinakuja. Yeah.
bado uko chini ya Fella na
Bado nipo chini ya Mkubwa Fella. Nafikiri tangia mwanzo nilikuwa chini ya Mkubwa Fella na mpaka sasa hivi nipo chini ya Mkubwa Fella.
kuna tetesi kwamba alikuwa eti amekudhulumu hela pesa zako, sijui nyumba aliyokujengea amekunyang'anya au hajakujengea. Ukweli uko wapi?
Labda naweza niseme kwamba hamna ukweli katika mambo hayo yanayosikika mtaani. Mimi nimepewa hela zangu taslimu kabisa na mwenyewe ndio nilimwambia Mkubwa Fella nijenge nyumba. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa naendesha mimi mwenyewe. Sio kwamba yeye nilikuwa anachukua amepewa yeye hela afu anipe mimi, nilikuwa naona hela mimi ndio nasema bwana Mkubwa Fella, hii nataka nijenge nyumba, hii nataka niwe na gari hivi hivi hivyo. Yeah.
Maneno kama unavyosikia mtandaoni au watu wanazungumza kwamba Mkubwa Fella anakudhulumu na ni mtu anakusimamia, unajisikiaje na yanakuvunja moyo?
Binafsi yangu mimi inaniuma sana kwa sababu yule ni mtu ambaye amenisaidia kabla sijaenda BSS, yeye ndio alikuwa ananisaidia. Kwa hiyo inaniuma sana nikisikiaga hivyo.
Una wito gani kwa Watanzania sasa? Una wito gani kwa Watanzania kuhusu muziki wako?
Kikubwa kwamba wasapoti mziki sababu sasa hivi wasanii tupo wengi na wanafanya vizuri, kwa hiyo wasapoti mziki mzuri. Pia kwa wasanii ambao hawana management wanakaribishwa pale Mkubwa na Wanawe, watu wanapokea wasanii hivyo.